Kwa niaba ya serikali ya mkoa, kwanza serikali ya mkoa inatambua sana mchango mkubwa wa vyama vya michezo ikiwa pamoja na Sorefa kwa namna wanavyofanya shughuli zao katika jamii. Lakini pia serikali iko pamoja na vyama vyote vinavyosimamia michezo ndani ya mkoa. Na kumbuka, na nyinyi wenyewe pia mtakuwa mashahidi kwa namna serikali ilivyosaidia timu ya Mkwajuni. Nafikiri sisi wote kama mashahidi, hata wajumbe kutoka Songwe mlifika pale na mimi mwenyewe nilikuwepo, zaidi ya milioni 10 na kitu zilipatikana pale chini ya mkoa. Kwa hiyo serikali iko pamoja na vyama vinavyosimamia michezo na vinavyoendesha michezo. Kwa hiyo pia baada ya viongozi hao kupatikana, na nafikiri tutawasilisha taarifa na msichukue muda mrefu kufika ofisini ili muweze pia kujitambulisha ili tuweze kufanya kazi pamoja, kwa sababu sote tunajenga nchi yetu, sote tunajenga kwa pamoja. Kwa hiyo niwakaribishe sana viongozi waliopatikana, ikiwa uongozi umekamilika kabisa safu nzima, ili muweze kufika kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa. Ni mdau mkubwa na anapenda sana michezo. Na nashukuru pia tunaendelea kufanya shughuli sisi kama serikali, tunapita kwenye halmashauri. Tumemaliza juzi program zetu za jogging, na pia tumekuwa tukishirikiana na nyinyi kupitia vilabu vyenu. Tumekuwa tukishirikiana vizuri na mlikuwa mkitupa ushirikiano mzuri, tunashukuru sana kwa hilo. Lakini jambo lingine ambalo napenda niwakumbushe ni Sorefa mnavisimamia vilabu. Kwa hiyo niwaombe muhakikishe vilabu vyenu vinapata usajili, vinaendesha shughuli zao kulingana na taratibu na sheria za baraza. Baraza linataka vilabu vyote viwe na usajili ili viweze kuendesha shughuli zao, na vyama, sio vilabu pamoja na vyama FA ziwe na usajili. Mnapata changamoto. Kwa mfano, kwa sasa hivi kuna klabu moja inaisumbua kwa ajili ya kufanyia usajili, inatakiwa ikashiriki mashindano lakini haina usajili. Kwa hiyo niombe sasa muvisisitize na kuvielimisha hivyo vilabu viweze kufanya usajili.